Masikitiko makubwa tumepokea taarifa ya kifo cha mgombea ubunge kupitia chama cha CUF ambayo ni Mr. Ndugu Daudi Wilbrod Mtayuhabi ambaye alifariki tarehe 7 mwezi wa 10 2025 majira ya saa 2 usiku. Kwa kama ofisi ya uchaguzi, Tume Huru ya Uchaguzi, na mimi kama msimamizi wa jimbo la Siha, kwa kweli tumekuwa tumepokea taarifa kwa masikitiko, kwa sababu kama mnavyojua tulikuwa tunaenda kwenye hatua za mwisho kabisa za nini za kufanya uchaguzi. Sasa sitakuwa na maneno mengi. Sasa ni taarifa tu kwa mujibu wa kanuni na taratibu. Inapotokea jambo kama hilo ni nini kinatakiwa kifanyike. Kwa mujibu wa kifungu cha 71 cha sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani namba 1 mwaka 2024, endapo msimamizi wa uchaguzi atapokea kwamba kuna na kujiridhisha kwamba mgombea ubunge amefariki, basi maana yake kinachoendelea ni kwamba atatoa tangazo la kusitisha shughuli za kampeni au ugombea ubunge kwenye jimbo husika mpaka hapo tarehe nyingine itapotangazwa. Kwa ufupi ni hivyo tu. Kwa shughuli za ubunge katika wilaya ya Siha kwa kipindi hichi zitasimama mpaka hapo tume itapotoa maelekezo mengine au tarehe nyingine baada ya mbunge wa chama husika kuteuliwa tena. Asanteni. Ila shughuli za uchaguzi kwa ajili ya rais na madiwani zitaendelea kama kawaida. Wananchi wa Siha wasiwe na wasiwasi, kwa sababu swala hilo ni la ghafla limetokea na hakuna mtu alikuwa amelipanga, ni mambo ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ndio tunachukua na subira, tuendelee kumtegemea Mungu, tuendelee sasa kuomba Mungu kwamba lisitokee tena, ili hao wagombea ubunge wengine wa urais na madiwani, basi tuweze kufanya nini, tumalize mchakato huo kwa salama.